Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa takwimu za kijamii Bi Khadija Hamis Hamadi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, ambaye pia ni mratibu wa utafiti wa masuala ya jinsia, mila, desturi, sheria na tamaduni za Tanzania wa mwaka 2020 unaoratibiwa na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Amesema utafiti huo utatoa picha halisi ya mila, desturi na tamaduni za maisha ya Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla, hasa ikizingatiwa mila na tamaduni nyingi zimeathiriwa na mifumo mbalimbali ya maisha ya kisasa.
Tunasema tu kwamba kuna kitu hichi kimebadilika, vijana wako hivi, watu maindi zao ziko hivi, lakini hatuna uhakika hasa. Kwanza lengo kubwa kwamba ni kupata takwimu ambazo zitaonesha labda, je, hawa wananchi wanafahamu hii jinsia ni kitu gani? Na huu utafiti utalenga kuna aina mbili, kuna kwamba yeye mwenyewe anafikiria vipi na kuna jamii inafanya nini.
Akizungumzia uzoefu wa utafiti huu, mtaalamu elekezi wa masuala ya takwimu za jinsia kutoka shirika linaloshughulikia wanawake la Umoja wa Mataifa UN Women, Dr. Mitra Sadananda amesema utafiti kama huu tayari umefanyika katika nchi za Uganda na Botswana.
This survey on the findings, and this is the third country in the globe, and this Tanzania is selected, and hopefully these findings will be available mid of 2021.
Wananchi ambao kaya zao zimekaguliwa kushiriki utafiti huo wameipongeza ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa kuwashirikisha katika utafiti huo, kwani utasaidia serikali kujua kwa kina tofauti ya usawa wa jinsia pamoja na hali halisi ya silka, mila na tamaduni zetu hasa kwa vijana.
Tutasema kwa upande wa afya, tutasema kidogo sasa hivi imekuwa imeboreka tofauti na zamani. Kwa upande wa elimu vile vile imeboreka tofauti na zamani. Ulinganisha zamani ilikuwa nafuata elimu mbali au afya unayofuata na mbali, sasa hivi tumerahisishiwa kuwekewa karibu.
Naambia nao wajitokeze ili tushirikiane kwa sote, hatujui nini cha baadaye kitachoendelea.